Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni zile super exclusive interview na mwezi wa Ramadhani ndio unakwenda kuisha sasa. Ni kwamba kinachofuata ni sikukuu, na hapa tuko na Dotto Magari mchana kabisa, na huu muonekano huu ni ishara kwamba sikukuu imepamba moto. Kwanza heshima yako brother.
Mdogo wangu Blani upo, umekuja kunitembelea leo ofisini kwangu.
Nimekuja bwana leo nikasema nije kukusimulia mengi ya hapa na pale.
Haya, unasemaje? Hamna, dunia ndio ilivyo. Dunia bila changamoto yetu haiwezi kuitwa dunia.
Okay.
Sio hata sisi tunasemwa sana mitandaoni. Tunaambiwa tulikwenda kufuturu sisi wauni, wao ndo wema. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo sisi tunayapokea tu. Dunia ujue ina mambo mengi. Na ukiona mtu kakutaja kwenye kinywa chake, ujue huyo kakukubali, sema anashindwa kusema.
Okay.
Huwezi kumsema mtu eti kwa nini kaenda pale kufuturu. Yeye ndo mtu wa maana duniani. Duniani kila mtu muhimu.
Okay.
Hata alofariki naye muhimu.
Okay.
Alipokuwa hai alikuwa na umuhimu wake. Naomba mjirekebishe kauli zenu kwenye mitandao. Yaani mnatafuta kiki pasipokuwa na kiki. Mnaumbuka afu mna familia kubwa, mnaongea ujinga mitandaoni. Sasa umefunga nini wewe? Yaani ukiamka tu unamsema mtu alofanya sadaka. Hivi kweli ndio dini inasema hivyo? Mwenzio afanye sadaka, wewe uamke umseme mitandaoni. Haya, lako wewe jema lifanye tulione. Wewe si umeumia mwenzio kugawa sadaka? Fanya wewe basi wema, kagawe kule, nenda tukuone. Yaani ni maneno. Ndio dini inakufundisha hivyo, afu unajiita shehe mkubwa. Unakaa mitandaoni unasema, unataja magari ya watu wa kifahari. Wewe una akili wewe? Yaani umekaa kutaja vyombo vya watu vya mali zao za kimaisha. I make sense, I need you.
Okay.
Kama mimi nikualike tu mdogo wangu, njoo kwangu leo nafutulisha.
Tuliko.
Alafu sasa dunia binadamu ilivyokuwa, I make sense, I need you. Mtu akisema akifutulisha mnanyamaza. Akishamaliza tu kumekucha asubuhi mnaanza kutoa vipengele vigezo.
Okay.
Hapa alikosea. Wewe ulikuwa sawa, kwa nini wewe usifanye?
Okay.
Mimi ndio hicho ninachowapinga watu.
Okay, naongea hivi kwa sababu juzi tulikuona umeweza kushiriki kwenye project kubwa ya WCB ya Bwana Diamond Platinumz. Lakini pia ulikuwa ni miongoni mwa influencer ambao mlipewa nafasi kubwa pale mpaka kupewa mic kwenda kujitambulisha kwa Watanzania na TV ilikuwa live. Labda utupe experience tu, na pia je, kuna dili lingine umelipata kutoka kwa Bwana Diamond Platinumz kwa sababu najua unafanya naye kazi kwa ukaribu?
Ngoja nikwambie, yule ni star mkubwa mwimbaji hapa Afrika. Kwa hiyo kaamua kufanya sadaka, na ile sadaka yote kaitwa, hajabaguliwa mtu.
Okay.
Watu wote wameitwa. Na bahati nzuri alivyomaliza sadaka kazindua sabuni yake. Basi maisha yameenda. Wote tumepata uinfluencer kwenye ile sabuni. Basi ndio maisha yanotakiwa, tumepata riziki. Yaani ibada yake ya kufungua kufutulisha na katupa na dili pale pale. Kwa hiyo tumepata dili pale kwa Platinum Diamond mdogo wangu.
Okay.
Vijana wote tumepata dili pale.
Okay.
Maisha yameenda.
So kwa sababu ile siku watu walikuwa wanashangaa kwamba inakuwaje Dotto Magari anapewa thamani kubwa kuliko Mwijaku, kwa sababu tuliona the way Mwijaku alivyokuwa akitaka kupanda mara anazuiliwa, mara ukimwangalia unamuonekana kama ana raha, lakini wewe ndio ulikuwa umetawala pale. Labda experience yako Dotto na pale ni ilikuwa vipi, au Diamond alikuwa anakuambia nini zaidi?
Ngoja nikwambie, vile vitu tumealikwa, yule hajaalikwa. Vile vitu tumealikwa, tumepewa kabisa kadi ya kuskani pale. Kwa hiyo vitu vile havitaki mchezo. Kwa hiyo yule bwana kalitumia jina lake.
Okay.
Unakumbuka Tanja alikodiwa anagombana na mabouncer anasukumizwa.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya fezea sana kwenye maisha. Ukiona mtu hajakualika usisogee. Mbona sisi hatusogei kwenye mialiko ya watu mpaka tuone tuitwe? Usialiamini sana jina lako. Jina kila mtu analo. Kwa hiyo ndo kafezeeka pale. Sema kwa sababu ana njaa na yule mfanyabiashara Diamond kamwacha, kamwajiri kwenye sabuni atangaze, maisha yanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo pale aibu yake yeye inamsuta.
Okay. So Dotto, baada ya lile tukio pale tukaona kuna baadhi ya viongozi wa dini wameibuka wakisema kwamba sio sawa, kwa nini wanaenda kufuturisha watu, na kuna mwingine ambaye alikutaja mpaka na wewe jina, lakini umeeleza kwa upana. Labda wewe ni kitu gani cha kutoa elimu kwa viongozi wa kidini kama hawa?
Labda nitoe elimu, viongozi wanakosea, na sio viongozi, ni watu wa kawaida hao. Umbea tu, wanataka mitandaoni, watake sifa, familia zao ziwaone. Sawa, kama yule shehe mwingine kutwa aishi kunitaja. Sina ujamaa naye, simjui, simfahamu. Kujisifiaga tu ana V8, kumbe ana gari la kuindia. Hilo si V8, hilo ni gari la polini, acha ushamba. Una maneno mengi mtandaoni, mtu mzima unaongea vitu havi make sense. Unanitaja mimi, kwa hiyo mimi sitaki kufutulishwa kwenda kuitwa. Mbona wewe hujaitwa unaojifanya shehe mkubwa? Acha. Siongei sana lakini nimekupa salamu tu, acha ujinga.
Okay.
Ongea vitu vyenye msingi, dunia inakuangalia. Sio unawataja taja watu tu. Dotto Magari kwa nini kaalikwa na mdomo wako mpana kama chewa?
Okay. Dotto, so baada ya pale ikaonekana kwamba Diamond ile alichokifanya pale, watu wakaanza kutoa comment kwamba kwa nini amealika watu, kwa nini asiende kwa watu wenye shida.
Ngoja nikwambie, siku zote kizuri lazima kiwe na maneno. Wewe unavomdisi mwenzio kwa nini kafanya vile? Wewe ulipoona kakosea mwenzio, kafanye wewe. Kama vile vitu vidogo. Pale wamealikwa watu wakubwa, waheshimiwa. Nchi ilikuwepo pale, mawaziri.
Wanaongea ujinga au kutaka sifa tu, sio shehe watemeke, sio Ilala huyo. Ana akili kabisa. Anatakaga sifa sana yule jamaa mitandaoni. Mimi namuonaga sana mshamba. Ndio maana simjibugi, ni mshamba. Jitu la sifa, mshamba, anatafuta kiki.
Okay.
Gari lake lenyewe analo moja, familia yote inajua.
So baada ya pale tukaona pia naye Chege naye ameandaa iftari yake, lakini hakuna ambaye amesifia Doto.
Ni sadaka.
Hakuna ambaye amesifia.
Acha basi. Vitu hivyo havisifiwi.
Yeye hajafurahishwa na kauli ile.
Kauli yake mbaya. Kwa hiyo kazi yake kukaa kuwasema wanaokosea. Yeye ndo kapewa cheo hicho na Uislamu. Anakosea sana, dini haisemi hivyo. Umefunga unakaa unaanza kumsema mtu. Unasubiri mtu afanye jambo lake asubuhi, wewe ushaamka kwako umekaa ofisini unaanza kumsema. Ndio dini inasema hivyo. Anakosea.
So ina maana Doto baada ya ile kauli kusema kwamba watu kama kina Doto Magari wanawalika, hakuna mtu ambaye amekupigia simu kukuambia kwa nini Doto umeruhusu hii na nini, kwa sababu ulikaa kimya ukuongea chochote.
Watu wengi waliniambia vitu vingi sana. Mimi dini haisemi hivyo. Anaikosea dini. Kwa nini unamsema mwenzio kafanya sadaka? Fanya wewe, hutakiwi kumsaidia. Wewe ndio umepewa ushewa kusemea watu dunia nzima. Wangapi wanaokosea mbona hawasemi? Au kama una Diamond na Doto Magari. Umetuona sisi na Diamond tu, wangapi wanakosea? Kama umeona watu wamekosea, uza gari lako hilo vieti la kuindia, katoe sadaka. Si una vieti moja tu la kuindia ndo unatambaga nalo. Eti mimi nina V8 una gari la kuindia hilo. Hilo V8 yenyewe umenunua kwa mnada serikalini. Acha bwana, tunakuheshimu kauli zako. Acha kutupanda kichwani, hatuna biashara na wewe wala utujui. Umetuona mitandaoni. Acha kutupanda kichwani.
So ni kwamba Doto hakuna kauli yoyote labda kama umoja sasa watu wenu wenyewe wa mitandao kutoa kauli yoyote zidi ya ile kilichotokea.
Mimi nishamaliza bwana. Halo. Njoo ofisini. Njoo ofisini. Hakuna kauli yoyote, atajifunza tu. Si tutamjibu hivyo hivyo kimya kimya. Atajifunza. Maana ukimfuata zao utampa kiki.
Lakini Doto, kwa mtu mwingine anaweza kusema labda kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani labda unaelewa, labda ukamsamee mara 770 kama maandiko yanavyosema.
Si tushamsamehe, anachongea cha kijinga. Unaona hata watu hawajamsupport. Hata familia yake unaona nyumbani ilimsema. Kwa nini unasema wenzio wanatoa sadaka? Wewe kama unaona wenzio wamekosea, uza viete lako la kuindia, katoe sadaka. Utembee kwa miguu. Sisi tumekosea sisi kuitwa kwenye shughuli za watu. Nenda wewe basi, mbona wewe hujaitwa? Unakosea, wewe mtu mzima.
Kwa sasa kwa Doto, mimi najua umeniacha kwenye mataa kidogo kwa sababu ile siku pale walitangazwa mabalozi na wakapewa udhamini wa soap zile za Wasafi. Hasa mimi nilikuwa nataka kujua kwamba imewezekana vipi sasa ukahudumu kwenye mikataba miwili, Wasafi Beti pamoja na hii hapa.
Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo kila kitu. Hivi vitu anatoa Mwenyezi Mungu. Unaona hata huyo anavyonitaja mitandaoni, anajaribu anitoe kwenye reli. Watu wanamwambia wewe, huyo mtu muache. Huyu mtu umemkuta kazaliwa hapa. Yeye wakuja tu.
Kwa sasa bwana Doto, Diamond pale amekupa shilingi ngapi jamani? Milioni ngapi?
Acha bwana.
Watu wanauliza.
Mimi nauliza. Eh bana, my influencer tuko wengi, waulize wenzangu afu mimi nitakuja utaniuliza mimi wa mwisho.
Kwa sasa.